Basi nakukaribisha katika mahubiri yetu ya siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 11 2021. Somo letu linasema hivi: fahamu kwamba mbingu na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Amina.
Mbingu na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Nashukuru Mungu kwamba katika utangulizi mtumishi asubuhi alitupa maneno mengi sana mazuri mazuri kabisa. Nilifurahi. Moyo wangu ulisikia vizuri, maana ndicho tunachokwenda kujifunza sasa hivi. Watu hawapendi kusikia mambo ambayo ni ya kuangamia. Hawapendi kusikia mambo ya kuangamia, lakini kumbe yako mbele yetu. Mbele yetu. Kwa hiyo lazima tuyajue yale yaliyo mazuri na hata yale mabaya yaliyopo ambayo tumeambiwa kwenye Biblia, inatupasa tuyajue. Ni wajibu kuyafahamu hayo. Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 12. Twende pale tukaangalie somo letu linapotoka. Petro wa pili mlango wa 3, tuanzie mstari wa 5. Biblia inasema hivi: maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Mstari wa 6, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuwa kama mwivi, itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mstari wa 11. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Mstari wa 12. Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hayo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Kwa hiyo tutakuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: mbingu na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Na kipengele cha pili kinasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Cha tatu kinasema imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani? Na kipengele cha nne kipo, tutaangalia tabia ya Yesu Kristo. Kwanza tutaanza kuangalia tabia ya watu imewapasa kuwa ya namna gani, alafu tunakuja tunaangalia tabia ya Yesu Kristo nayo pia ni ya namna gani. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza kinasema mbingu na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Tutaanzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi: maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Watu wengi Jambo hili hawawezi kulifahamu kwa sababu japo wanasikia sikia, lakini katika kuamini kwamba dunia imefanyizwa kutoka katika maji hawawezi kuamini. Lakini ndivyo ilivyo kwamba Mungu amefanyiza dunia kutoka katika maji. Tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa pale, anasema kitabu cha Mwanzo kabisa pale mlango wa kwanza, Biblia inasema hivi. Mlango wa kwanza tuanzie mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu tuangalie mstari wa 6 pia. Anasema Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Kwa hiyo Mungu anaumba dunia, inaumbwa kutoka katika maji. Sasa dunia inapoumbwa kutoka katika maji, lakini wanadamu ambao wamewekwa katika dunia hii kumkosea Mungu, mpaka leo wanaendelea kumkosea Mungu. Mungu akagharikisha hii dunia, akaigarikisha kwa maji kutokana na maisha ya mwanadamu kutokumtii Mungu. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Tunaweza tukasema kwamba mambo waliokuwa wanayafanya zamani mpaka Mungu akagharikisha hii dunia, ukilinganisha na sasa hivi, mambo ya sasa hivi yamezidi kabisa kuwa mengi. Lakini Mungu alichukua hatua ya kuigarikisha hiyo dunia kwa sababu hakutegemea iwe hivyo, alitegemea iwe mambo mengine, lakini dunia ikabadilika, ikawa haimtii, inafanya vitu vya ajabu ajabu. Akaamua afutilie mbali. Lakini akamtoa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Nuhu na familia yake, aliyekuwa mtu mwaminifu. Kumwambia tengeneza safina. Nuhu akatengeneza safina kadri jinsi alivyokuwa anamwambia na anampa maelekezo. Aliendelea Nuhu kuwahubiri watu kwa ajili ya kutengeneza safina ya kujiponya, lakini watu walimuona kana kwamba anacheza, hana akili, tena hana kazi ya kufanya, hazimtoshi kabisa, yamkini amesharukwa na akili. Lakini kumbe hakuwa amerukwa na akili. Hivi ni vitu halisia ambavyo Mungu akisema, akimwambia mtu sema hiki, ujue ni kweli, kama cha kutokea kitatokea. Kwa hiyo Nuhu akaisikiliza, akaitii sauti ya Mungu, akatengeneza safina, na ndiye aliyepona peke yake na familia yake na viumbe ambavyo Mungu alimwambia uingiza viwili viwili, vingine ingiza saba saba, ambavyo ni safi. Nuhu akatekeleza, akafanya hivyo. Lakini vyote viumbe ambavyo vilivyobakia, kwa sababu vilikuwa vimemkaidi Mungu, havisikii sauti ya Mungu anapokuwa ananena masikioni mwao, wanaona ni kama anacheza cheza tu. Hivyo vyote vilifutiliwa mbali. Hebu tujikumbushe kwa kusoma tusome kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 38, tuangalie wakati ule ilipokuwa inagarikishwa, kabla inataka kugarikishwa, watu walikuwa wanafanyaje? Kama jinsi ambavyo leo injili inavyohubiriwa, watu wanafanya nini? Injili tunaihubiri kila wakati. Injili zinahubiriwa duniani kote. Watu wanaonywa, wanafanya hiki na kile, lakini watu hawataki kusikia. Tuangalie kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mlango wa 38. Mathayo 24 24 38. Biblia inasema 24:38, Biblia inasema hivi. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu Watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Jinsi ambavyo ilivyokuwa katika gharika, hata siku ambayo Kristo atakapokuja watu watakuwa hawana habari. Maana sasa vitu ambavyo vinavyoendelea sasa hivi ni vitu vizuri vya kupumbaza akili za watu, akili zisijue ni nini kinachoendelea. Wakati ambao Nuhu aliopewa ujumbe wa kuihubiri dunia ili kusudi wabadilike katika mienendo yao, wamfuate, wasikilize sauti ya Mungu, dunia ikamuona kana kwamba yeye hana akili. Hivyo ndivyo hata siku hii ya leo wahubiri wanahubiri mpaka wanatoka jasho, lakini sauti zao haziwezi zikasikiwa. Watu wanakimbia Injili, watu hawataki chochote kuhusu Mungu. Na ndio maana Biblia, Kristo anasema hivi, kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu. Hii ni Injili ya Kristo. Kristo mwenyewe anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, hivyo ndivyo kutakavyokuwako kuja kwake mwana wa Adamu. Na hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hivyo ndivyo kutakavyokuwa, lazima mjihadhari, muangalie, kwa sababu dunia itakuwa imeshaingiliwa kama yale mambo ya Agano la Kale kule kwa Nuhu. Watu watakuwa wananasa, wanaoa na kuolewa, wanafanya vitu vizuri, na mpaka sasa hivi tunavyoona sisi sote ni mashahidi. Kuna vitu vizuri ambavyo ukitaka kuvifuata vile, yani huwezi ukakumbuka hata neno moja la kwenye Biblia, hata Mungu, hata kukumbuka chochote kinachomhusu Mungu. Ni watu wengi ambao wanasikia sikia tuna hayo wanayosikia yale, hawayaamini. Lakini ndicho sasa kinachokwenda kutokea. Ndio maana nasema atakuja kama mwivi. Watu ambao ni wataalamu, watu wajuzi, watu ambao ni watu wakubwa, yamkini wanaojaribu kuyasikiliza na kuangalia kidogo neno la Mungu, wanaweza wakawa wanafikiria atakuja kwa jinsi ambavyo akili zao zinavyowatuma. Lakini kumbe Kristo atakuja kama mwivi. Kama jinsi gharika ilivyokuja, hivyo ndivyo Kristo atakavyokuja. Kwa hiyo sisi tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tuendelee kumtafuta Kristo wakati wote. Kadri jinsi ambavyo Mungu, nguvu ya Mungu inavyokuwa ndani mwetu, tuendelee kuendelea kumtii, tulitii neno la Mungu, tumtii Kristo. Tumtafute Kristo maisha yetu yote, wakati wetu wote. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameliitia jina la Kristo, huyo ataponywa. Lakini ambaye hakuliitia jina la Kristo, huyo hataponywa. Ni sawasawa na Nuhu aliliitia jina la Kristo, huyo jina la Mungu akalitii, akaponywa na familia yake. Kwa hiyo ndicho kinachokuwa kinafanyika hata katika dunia hii ya leo. Hatutakaa sana kwenye kipengele cha kwanza, twende kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Watu wengi wanadharau kwamba Kristo anarudi, anarudi. Na ahadi ya Mungu ni amina na kweli. Ahadi ya Mungu ni amina na kweli. Na ukitaka kujua kwamba ahadi ya Mungu ni amina na kweli na watu jinsi ambavyo wanavyomdhihaki Kristo, twende turudi pale kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Tuanzie mstari wa 4. Biblia inasema hivi: na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Watu wanauliza iko wapi? Manake hawaoni. Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Watu wanauliza sasa, iko wapi ahadi ya Kristo? Iko wapi ahadi ya Mungu?
Nasema Mungu, Mungu, Kristo, Kristo, Kristo anakuja. Mbona tokea wakati ule tunasikia, tunasikia, tunasikia mpaka leo? Mungu wenu yuko wapi? Siku zote watu nawaambia Yesu wenu huyo ni mwanadamu, lakini hawajui. Ndiyo maana Mungu anasema kwamba hakawii kuitimiza ahadi yake. Ujue lazima itatimia. Ahadi ya Mungu itatimia. Ndiyo maana anasema hivi, siku moja ya Mungu kwetu sisi ni miaka 1000. Hiyo ni siku moja nani? Ya Mungu. Sasa angalia wewe una miaka mingapi? Piga hesabu miaka yako utakayoishi. Sawa, wewe umeishi miaka 150 sawa sawa tu. Lakini bado unatakiwa kumaliza, inatakiwa kumaliza siku moja ya Mungu miaka 1000. Miaka mingapi ipo bado siku ya Mungu haijafika? Na Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Huko nisiende, maana ni fumbo hapo. Hilo ni somo jingine tena kubwa, linatakiwa hilo wakati mwingine. Lakini ile siku moja ya Mungu ni miaka 1000 ya kwetu sisi. Ndio maana anasema hakawii. Yeye na siku moja wewe unaanza kulalamika. Ana siku ya pili wewe unaanza kupiga kelele. Ana siku ya tatu wewe unaanza kupiga kelele. Siku zake bado hazijafika, unaanza kulalamika. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha mlango wa 3 huu, kitabu hiki cha Petro, tuangalie mstari wa 8. Biblia inasema hivi: lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Elfu na miaka 1000 ni kama siku moja. Mungu anatutaka tusisahau neno hilo, liwe katika moyo wako, ili usianze kuwa na mawazo ambayo ni fikira tofauti tofauti, unafikiria vitu vya kuharakisha kazi ya Mungu. Yesu aliwaambia hivi wanafunzi wake, nyakati na majira sio kazi yenu kuvifahamu. Nyakati na majira ya Mungu sio kazi yenu kuifahamu. Mungu anafahamu nyakati zake na majira yake. Kwa tujue kwamba kile ambacho ametufunulia sisi, hicho ndicho sisi tunaweza tukafahamu na tukakifanyia kazi na maisha yetu. Kumbukumbu 29:29. Hicho hicho ndicho tunatakiwa tukishike, tukiishi hicho. Kwa kuwa ametuambia kwamba siku moja ni miaka 1000, tujue hilo, tukumbuke. Lakini pia tuangalie kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 5 mstari wa 18 mpaka 23, kwa sababu watu wanavutana na Mungu. Isaya 5, watu wanavutana na Mungu, kitu ambacho ni cha ajabu kabisa. Isaya 5 mstari wa 18. Isaya 5:18. Isaya 5:18. Isaya 5:18. Tusome mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Hapana, tuanzie mstari wa 18 hapa juu. Biblia inasema hivi: ole wao wavutao uovu kwa kamba ya ubatili, na dhambi kama kwa kamba za gari. Mstari wa 19, wasema, Na afanye haraka aihimize kazi yake, tupate kuiona na kulikaribia shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli, tupate kuliona. 20. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Wanataka kuihimiza kazi ya Kristo, mpango wa Kristo uajilie haraka, kwa sababu bado wanaangalia, ni siku nyingi sana wamesikia Kristo atarudi, atarudi, Mungu atafanya moja mbili tatu, hawajaona. Ndipo sasa watu wanaanza kufanya vitu vya ajabu ili kuvuta kana kwamba Kristo amekuja, afanye haraka aje. Mpaka leo tunayaona watu wengi wanahubiri injili zao kwa kufanya kana kwamba ni Kristo yupo amekuja. Tumesikia punde tu hapa kwamba watu wanasujudu, wanawasujudu watu, wanasujudu watu. Yaani uovu wanauvuta kwa kamba, wanauvuta kwa kamba kudhihirisha kana kwamba ni Kristo anafanya kitu kile, lakini ni kitu batili ambacho kinachofanyika. Wanaharakisha kuleta, maana Biblia inasema wanataka waone kile ambacho Mungu alichokisema kitimie, lakini sio kwa wakati wa Mungu, kwa wakati wao. Lakini sasa kabla hakijatimia, wao wanakivuta, wanakionyesha kwamba yamkini kiko hivi, lakini kumbe ni kosa kubwa. Lakini kumbe ni kosa kubwa. Mungu anatutahadharisha kwamba tuwe makini kabisa kwa ajili ya mambo haya. Wakati dunia inaelekea kwenye sehemu ambayo Mungu anaiandalia kuifikisha mwisho, ni mambo ya kuchunguza na kuangalia. Kristo aliwatahadharisha, anasema jihadharini na mambo haya, mwangalie kabisa mambo haya. Kwa ndio maana watu wanajaribu kuiga kazi ya Kristo, kuingilia yale maamuzi ya Kristo ili kusudi kuwafanya watu kana kwamba Kristo kile alichokisema hakipo, lakini kumbe kipo. Wanawafanyia watu haraka haraka, na kwa sababu mwanadamu akili yake, akili ya mwanadamu ni nyepesi kabisa. Ukianza kuja kuchunguza akili ya mwanadamu, kama jinsi ambavyo huwezi ukaliona vumbi, lile vumbi unaliona lile linatimka lile, lakini punje yake huioni. Ile punje ya vumbi, hivyo ndivyo akili ya mwanadamu ilivyo. Ndogo kabisa. Ndio maana Kristo aliwaambia mngekuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, angalau ingekuwa inasogelea sogelea pale, mngewaambia mti huu ng'oka ukajitose baharini, hata huu mlima ukajitose baharini, ungeng'oka ukajitosa baharini. Lakini kwa sababu akili ya mwanadamu na imani ya mwanadamu haijafikia katika punje ile, huwezi ukafanya lolote. Ndio maana mwanadamu anafikiria anakomea ndani tu katika uwezo wa Mungu, hawezi akafika. Mwanadamu hawezi akafika. Hebu tuangalie kipengele cha tatu. Biblia inasema hivi, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani? Tusome Petro hiyo hiyo mlango wa 3 tuanzie mstari wa 10. Imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani? Biblia inasema hivi, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mstari wa 11. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, Imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Sisi tunatakiwa tuwe na mwenendo wa namna gani? Tunaulizwa ni swali hilo hapa, kwa sababu Kristo atakuja kama mwivi na nchi na vitu vyote vitafunuliwa. Sasa kutokana na haya basi ambayo tunaelezwa kwamba dunia itakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, tunatakiwa sasa tuwe watu wa tabia gani ambayo itakayosababisha sisi tusiwe wamoja wa kuharibiwa na hiyo dunia. Wakati inafumuliwa sisi tuwe wapi? Ndio maana tunapewa swali ili kusudi tuweze kujua kwamba sisi tunapotakiwa kufanya ni 1, 2, 3, ili inapokuja kufumuliwa sisi tuwe sehemu gani. Na tutaangalia jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa awe. Tutakwenda tunasoma, tunajitafakari sisi wenyewe kwamba kumbe mwanadamu anatakiwa awe 1, 2, 3, lakini kinachofanyika ni 1, ni 2, ni 3. Baadaye tutaangalia Kristo na yeye alifanya nini. Kwa hiyo tujiulize, tunatakiwa tuwe watu wa nini? Dunia haina habari hiyo kwamba tunatakiwa tuwe na watu wa namna. Kinachotakiwa kuwa sisi ili kuendana na jinsi ambavyo Kristo anavyohitaji wakati wa kuja kufumua hizi mbingu na kila kitu, tuwe tumetengana kati ya ambao hawawezi kutengwa katika upande wa kuume. Tunatakiwa jambo la kwanza, ambaye hajaliitia jina la Kristo aliitie huko aliko. Na jambo la pili, tunatakiwa tufanye mambo matatu. Kristo amefanya mambo matatu hapa ambayo tunatakiwa sisi tumfanyie mambo matatu kama jinsi alivyofanya mambo matatu. Kwa hiyo jambo la kwanza, uliitie jina la Kristo huko uliko kama hujaliitia. Na jambo la pili, anaponena sauti yake, tega sikio lako ulisikie lile analolisema.
Amen.
Kile anachokinena chote ukisikie na ukiishi. Na jambo la tatu, sasa useme kutoka katika kinywa kilichokiri neno, kilichokiri jina la Kristo, useme, uombe, umwambie haja yako. Kristo alifanya vitu vitatu. Sasa je, hivyo ndivyo tunavyofanya? Watu wanafanya hivyo? Hapa sisi hatuna wasiwasi, tunafanya haya. Mimi nazungumza haya, nawaambia hata wale kule kwamba hicho ndicho kinachotakiwa dunia ifanye. Watu ambao wako duniani ambao bado hawajaokolewa, wale tunaoita ni dunia, wale wabadilike ili kusudi wawe kile ambacho Kristo anahitaji, wawe hivyo hivyo. Maana punde tu muda ambao atakaopanga yeye mwenyewe anakuja kama mwivi, anakuja anavibadilisha vyote, vinabadilika. Tutakwenda kuangalia kile jinsi ambavyo alivyofanya. Anasema hivi, dunia itafumuliwa na jeshi la mbinguni litafumuliwa na dunia hii itakunjwa kama ukurasa. Sasa wakati hivyo vyote vinafanyika, sisi tutakuwa wapi? Maana yake tutakuwa sehemu nyingine ambako Kristo alikotuandalia. Tuangalie Mathayo 24, turudi kwenye Mathayo kule 24 mstari wa 29. Mathayo 24 29. Mathayo 24 29. Mathayo 24 29, Biblia inasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga, hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Siku inakuja. Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake mambo haya.
Walimuuliza mambo haya yatakuwaje? Sasa akawa anawapa mtiririko wa jinsi ambavyo itakavyokuwa, kwamba siku hiyo mpaka nguvu za mbinguni zitatikisika. Wakati anafanya mabadiliko Kristo. Sasa watu watakuwa katika hali gani? Maana wanaendelea kuenjoy, maana wanaendelea kufanya kile ambacho wanachokiona katika macho. Vitu vingi vinatengenezwa, vitu vingi vinaibuliwa vizuri ambavyo hata sasa hatujaviona, vipo vinatengenezwa huko, hatujaviona sisi kwa macho, lakini vipo vizuri ambavyo vinampa mtu usingizi asiweze kuona na kufahamu kwamba hiki kinachoendelea ni nini hapa. Biblia inasema kwamba sisi tusiwe hivyo. Tusiwe watu kama tulivyosinzia. Sisi hatui hivyo, kwa sababu sisi ambao tumeokolewa tunatakiwa tuwe macho muda wote. Katika mambo haya Kristo anapokwenda kuifumua dunia, kufumua vitu vyote, atengeneze upya kama jinsi anavyohitaji, sisi tunatakiwa kuendelea kumuishi Kristo peke yake, kulitii neno la Kristo, kulisoma neno la Kristo, masikio yetu yakaendelea kusikia vizuri kila ambacho anachokiagiza tukitekeleze, na maisha yetu tuishi katika hayo. Maana tumesomewa hapa, tunasikia baada ya dhiki hiyo, baada ya dhiki hiyo ndipo kutatokea jambo hilo. Maana yake ni kwamba dhiki itakuwa imeshapita tayari. Hawa ambao wamelikiri jina la Kristo watakuwa wameshapita kutoka kwenye dhiki, wameshapambana na dhiki pale. Kama wewe uliishi vibaya katika mwili wako, basi utakuwa umekipata cha moto hapo. Ukipata cha moto kwanza pale, ili kusudi wakati huo ndipo Kristo ajabebe sasa watu hawa ambao anakwenda kuwaweka sehemu fulani, alafu anakuja anafumua huko. Biblia inasema baada ya dhiki hiyo, sio kabla. Ni baada ya dhiki hiyo. Maana wengine wanajua kwamba ni kabla. Biblia iko hapa inasema baada ya dhiki hiyo shughuli hiyo itafanyika. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ambayo tunahitaji kuifanya mbele za Mungu. Mbele za Kristo tuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa tutembee ndani ya Kristo tukiifanya. Hebu tuangalie Wakorinto wa kwanza 15 na 30, tuangalie pale Paulo, kuna jambo Paulo pale alisema. Wakorinto wa kwanza 15 na 30. Paulo alisema jambo fulani hapa. Hebu tuliangalie. 15 na mstari wa 30. Biblia, Paulo alisema hivi: na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Ni kaneno kadogo tu, mstari mfupi kabisa. Na kwa nini sisi tuko hatarini kila saa? Unafahamu ni kwa nini wewe uliyeokoka uko hatarini kila saa? Uko hatarini kila saa kwa sababu unamtii Kristo wakati wote, ulilitia jina la Kristo kitu ambacho hakitakiwi katika kuzimu. Dunia haitaki jambo hilo. Ukishaokoka alafu ukaendelea kuishi katika utakatifu, dunia umekosana nayo kabisa. Lazima uwe hatarini. Paulo aliyasema, aliyaona, maana aliyaishi. Lakini haijalishi kwamba una shida gani, unapitia mapito gani, pambana tu, nenda mbele, usirudi nyuma. Songa mbele. Paulo alisonga mbele akaushinda. Ndio maana anasema kwamba vita nimevipiga vile vizuri. Amehubiri Injili, amepambana na mambo mengi, ameshinda. Ndio maana natuachia neno hili kwamba kwa nini tuko hatarini muda wote, masaa yote. Unapolisema neno la Mungu la kweli, wewe unakuwa adui kwa watu.
Lazima uwe adui kwa watu. Lazima uwe hatarini. Katika ulimwengu wa roho mashetani yanakupiga wewe. Alafu katika mwili dunia watu kwa mwili namna huwa si wanatukana. Unapolinena neno la Mungu la kweli, watu wanatoa matusi. Ni vita, unapigwa nje, unapigwa na ndani. Shetani anatumia watu hawa katika roho, ana majeshi yake katika roho, yanapiga ndani, yanadhoofisha imani yako mle ndani ili itindike usiendelee kumwamini Kristo. Alafu huku nje anawatumia watu hao ili kusudi wakupige na huku nje ukate tamaa, basi bwana, sasa kama ndivyo ilivyo, mimi nasema kweli wananipiga, basi mimi naachana nao. Kumbe hapana. Hapo ndipo unatakiwa uchochee kabisa. Ni sawasawa na mashine boti. Mashine boti kama haijakutana na upepo, yani ibishane, mashine haiwezi ikafanya kazi vizuri. Haiwezi kaenda vizuri. Mashine kwenye maji inatakiwa ikutane na upepo unaotoka mbele, alafu iende, inapata nguvu ya kusukuma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hivyo. Japokuwa kuna upepo wa mbisho mbele yetu sisi, huo upepo wa mbisho tupambane nao mpaka tufike kule tunakokwenda. Ndio maana Kristo wale wanafunzi wake alipowatuma, walipokutana ule upepo wa mbisho hawakuwa uvumilivu. Imani iliwatindika, mpaka akaja kuwasaidia. Akawauliza swali, imani yenu iko wapi? Kwa sababu walihofu, walikuwa hawana cha kufanya. Imani yao ilikuwa haikuamini kile ambacho Kristo alishakwisha kuwafundisha, kuwaaminisha. Huwa wanatembea naye muda wote, lakini katika yani ndani mwao imani bado ni ndogo. Sasa tuwe waangalifu ndugu zangu. Mambo haya yapo, yataendelea kufanyika. Upepo wa mbisho tutakutana nao. Mambo mengi tutakutana nayo. Lakini sisi tuendelee kusonga mbele kwa kulinena neno la kweli la Kristo. Tujue ipo siku ambayo atakuja kuifumua dunia hii. Twende tena kwenye Isaya 34 mstari wa 4. Isaya 34 mstari wa 4. Isaya 34 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa, na mbingu zitakunjwa kama ukurasa, na jeshi lote lao lote litanyauka kama vile jani la mzabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyaukavyo na kupukutika. Jeshi lote la mbinguni litafumuliwa. Hakutokuwepo tena na jeshi kule mbinguni, maana kunaingia mpango mpya. Mpango huu unafutwa kama jinsi ulivyofutwa wakati ule wa kale kwenye gharika. Sasa kama kuna mtu yeye haamini jambo hili kwamba itatokea siku moja, basi yeye asubiri, asiliitie jina la Kristo, alafu aendelee kubeza tu na kudharau. Jambo hili litafanyika, maana Mungu hasemi uongo, sio mwanadamu. Na siku sio dhani Kristo anaingia. Lakini sio kwamba mpaka hizi dalili zote zilizonenwa katika neno la Mungu zitimie Kristo anaingia. Siku sio dhani Kristo anaingia. Nisije nikaeleweka kwamba labda wakati huu kuna dalili hapa wanafunzi waliambiwa hapa. Mathayo mlango wa 24 huu, soma tu. Na Thesalonike pale. Ukianzia mlango wa kwanza na wa pili, wewe usoma ile, alafu itakupa ukweli jinsi ulivyo. Lakini ukweli ni kwamba ni lazima itimie.
Kile Mungu alichokisema lazima kitimie. Watu wengi hawataki kusikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Wanasema mwisho wa dunia ni pale mtu anapokufa, huyu amefika mwisho wa dunia, lakini kumbe hapana. Lazima itokee kile alichokifanya wakati wa gharika ndicho anakuja kukifanya huku kwa moto. Dalili na ishara ya moto aliifanya kwenye mlango wa 19 kitabu cha Mwanzo. Akaunguza Sodoma na Gomora. Hiyo ilikuwa ni taswira ili kusudi watu waone kile kitakachokuja kuifanyiwa, kitakachofanywa dunia kitafanywa hivi. Inasemekana mpaka leo jinsi ambavyo palivyounguzwa pale hapajaota hata jani. Maana Mungu mwenyewe ndiye alifanya kazi ile pale. Sasa sisi tunatakiwa tuwe watu wa tabia gani? Jiulize hapo ulipo, unatakiwa uwe na mtu wa tabia gani? Unapoyasikia maneno ya Mungu yanasemwa haya kwamba huko mwisho kuna jambo hili, unatakiwa uweje? Sisi kwanza ambao tuko hapa ndani tujiulize sisi wenyewe, maana tumeivaa miili, kila mmoja na mwili wake. Katika maisha yetu ya kila siku tunaishije? Wewe unatakiwa uwe mtu wa tabia gani? Bado tunasonga, tuna maisha ya kuendelea katika miili hii. Tumtumikie Kristo, tuisikie sauti ya Kristo. Haya macho yetu haya tuyadhibiti, miili yetu tuidhibiti, mawazo mabaya tuyadhibiti. Kuna vishawishi vingi ambavyo watu utasikia katika masikio yako ya nyama. Tuyadhibiti. Tuwe na imani moja mbele ya Kristo peke yake. Sikia sauti ya Kristo peke yake. Hakuna jambo jingine ambalo tunaweza tukampendeza Kristo tofauti na hilo katika maisha haya ya mwili. Katika maisha ya mwili hatuwezi tukampendeza Kristo tofauti na hayo. Ukifanya kazi ya Kristo kwa moyo mmoja kutoka ndani, atakujua huyu anafanya kazi yangu kwa moyo mmoja, kwa nguvu moja na kwa akili zake zote. Na ndicho Kristo alichokifanya mpaka alipomaliza kazi yake hiyo akafanyika wokovu. Kwa hiyo hakuna njia mbadala wala hakuna njia ya mkato kwamba mimi ninaweza nikapita njia ya mkato hii nikampendeza Kristo. Hapana. Na Kristo ndiye njia pekee yake kabisa ya kuziona mbingu. Anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa njia ya mimi. Sisi tuliko hapa tuyazingatie haya, na hata ambao wanaotusikia, kama wewe umelitia jina la Kristo, angalia kuishi, angalia mwili wako, mwenendo wako unaishije. Mwili, maisha yako ya mwili ndiyo yatakayokusababisha wewe utapitaje kwenye ile dhiki. Maisha ya mwili, dhiki ya siku hiyo, siku zile, kuna muda ambao upo utapita miaka kadhaa. Tunapambana, tuko mle ndani ya ile dhiki. Sasa wewe katika maisha yako, kama uliishi vizuri maisha ya kitakatifu, wewe ukawa mtakatifu mbele za Kristo, ni lazima atakutetea kwenye ile dhiki, utapita salama. Lakini katika maisha yako wewe kama umezoea kuishi tofauti, huwezi ukapita, lazima upate adhabu. Pita kwenye kikaango. Wapo wengine wamelitia jina la Kristo, sawa, umeokolewa, lakini wakabadilisha maisha yao, wakaacha kumtumikia Kristo, wanaishi katika maisha ya kishetani.
Sasa hilo ni jambo jingine baya kabisa ambalo Kristo yeye hakulifanya. Hebu ngoja tuangalie kipengele cha nne. Tuangalie kipengele cha nne, yeye tabia ya Kristo ilikuwaje wakati wa mwili wake. Twende kitabu cha Waebrania. Waebrania 5:7 mpaka 9. Waebrania 5:7 mpaka 9. Waebrania 5 Waebrania 5:7 mpaka 9. Biblia inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na sala pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Mstari wa 9. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Pia alifanya mambo matatu. Alimwomba baba yake maombi mpaka kwa kulia, alafu alikuwa mtii mbele za baba yake. Baada ya kumaliza kukamilisha hayo, alifanyika kuwa wokovu wa milele. Kristo mwenyewe ndiye neno. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa akizungumza na baba yake katika maombi. Anapokwenda mlimani, anasema na baba yake. Anazungumza na baba yake kule mlimani. Anamtii, anautii. Utii ule ndio uliomfanya kufikia mpaka mwisho wa kazi aliyokuwa amepewa na baba yake. Akawa sababu ya wokovu tena wa milele. Hayo ndiyo maisha ya Kristo aliyokuwa nayo wakati wa mwili wake. Tuangalie kitabu cha Mathayo, turudi kwenye kitabu cha Mathayo 26:36. 26:36. Kitabu cha Mathayo 26:36. 26:36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kaeni hapa niende kule nikaombe. Akazungumze na baba yake, akasikie sauti ya baba yake anasema nini. Sasa sisi kazi yetu leo na sisi ni kusikia sauti ya Kristo anasema nini. Yeye alisikia sauti ya baba yake anasema nini, akatoa haja ya moyo wake mbele za baba yake. Baba yake akamsikiliza, akamwambia kile alichomwambia, vumilia mwanangu. Ndio maana mpaka alitoa machozi ya damu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu anazungumza na baba yake. Baba yake anamtia moyo, anazungumza kwa uchungu mbele za baba yake. Sauti ya baba yake inaingia ndani ya masikio, naona uchungu ndani. Lakini tafsiri hii watu wengi wanatafsiri kwamba yeye alikuwa anaomba maombi ya kawaida. Hayo sio maombi ya kawaida kama ambayo watu wanafikiria. Hapana. Kristo alipokuwa yuko katika kuitenda kazi ya Bwana ambayo ni Mungu mwenyewe, ile sauti alipokwenda kuomba, yale aliyoambiwa na Mungu baba yake yalipoingia ndani ya sikio lake la rohoni, alisikia uchungu mpaka kadondosha machozi ya damu. Sasa kwa nini sisi tushindwe kuisikiliza sauti ya Mungu ikaingia ndani yetu, alafu tuone mpaka tutoe machozi ya uchungu?
Kwa nini watu wanashindwa kufanya hicho kitu? Wanaangalia tu maombi, imeandikwa aliomba, aliomba, hapa ameandika na dua hapa. Sasa hii dua sisi haituhusu. Tunaangalia maombi. Hayo maombi unaangalia ni kama imeandikwa kawaida tu, lakini hebu ingia yale maombi ndani kulikuwa na nini? Ndio maana nilisema hivi, unapokuwa umelitia jina la Kristo, kinywa hiki kilicholitia jina la Kristo kinakuwa huru tena kina baraka. Unapokuwa unatoa haja ya moyo wako ukiwa katikati ya Kristo, unalitii neno la Kristo, unaishi utakatifu, kina nguvu maneno yake, lakini sio vinginevyo. Kristo alifanya hayo, aliomba mbele za baba yake, na baba yake alimheshimu, akamtuma malaika, nenda pale, akamtia nguvu. Lazima kazi hii tushinde. Wakati huo shetani naye anapambana pale. Kristo yuko kazini anapambana, anapambana, shetani naye anapambana. Tumesoma kwenye Wakorinto wa kwanza pale, Paulo anasema kwamba sisi wakati wote tuko katikati ya vita. Kristo na yeye wakati huo alikuwa katikati ya vita. Shetani ametengeneza jeshi, anapiga rohoni huko, alafu anapiga na huku sasa wanakuja. Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Alivyokuwa Kristo na sisi tuko hivyo hivyo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Kwa hiyo alivyoishi na sisi tuishi hivyo. Hebu tuangalie kitabu cha Wafilipi 2:8. Kitabu cha Wafilipi 2:8. Filipi 2:8. Wafilipi 2:8. Biblia inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina, lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo jambo hilo lazima litendeke. Lazima litendeke. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, maana mauti ya msalaba. Alikuwa mtii, alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti, mauti ya msalaba. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini dunia haitaki kutuelewa? Tunaitangazia, tunaipa habari hii kwamba lazima dunia ielewe injili tunayoihubiri, kwamba ni lazima kila goti lipigwe mbele ya Kristo. Ni lazima kila ulimi ukiri mbele ya Kristo. Injili ya Kristo inapohubiriwa, huo ndio wokovu. Maana baada ya kukamilisha yote, Kristo alifanyika wokovu wa milele. Na hata sasa Kristo anapokuwa anahubiriwa, inaoneshwa taswira ya kwamba kila mmoja, yani lazima anatakiwa aangaliwe Kristo. Aangaliwe Kristo kwamba yeye ndiye atakayeuvusha, anawavusha watu wote wanaolikiri jina la Kristo. Watu wote. Maana yeye alinyenyekea, yeye alitii mpaka mauti. Kwa hiyo inyeshe mvua isinyeshe mvua, hawa wote huko duniani wanaolipinga neno la kweli la Mungu Ambalo linanenwa kutoka katika Biblia tunalolihubiri sisi, inyeshe mvua isinyeshe, lazima Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na ndiye anayetoa uzima wa milele. Sasa wakati wanakuja kufumua, zinakuja kufumuliwa mbingu na nchi, kila kitu, ni lazima mtu akitaka kupona lazima alikiri jina la Kristo. Jina la Kristo. Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, jina la Kristo. Twende kwenye Ufunuo 16. Twende kwenye Ufunuo 16. Maana watu wengine wanafikiri kwamba mambo haya yataendelea, wataendelea kunywa tu na kulewa na kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu, kwamba hayatatokea. Hapana, lazima yatokee. Ufunuo 16 mstari wa 15, tusome pale. Biblia inasema hivi: Tazama, naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, ili asiende kwa aibu, watu wakaiona aibu yake. Sasa cha ajabu ni kwamba makanisa wanakesha kila siku makanisani, hawalali usingizi usiku mzima, hawalali. Kinachofanyika mle wao wanajua. Sasa je, Kristo ndicho alichokisema? Hapana, hicho Kristo haujasema. Kristo, maana ya kukesha ni hivi: roho yako iwe macho wakati wote mbele za Kristo. Roho yako iwe macho wakati wote wa Kristo. Isikilize sauti ya Kristo, sikilize mwongozo wa Kristo, maelekezo ya Kristo, maonyo ya Kristo muda wote. Mwili wako huu ukaitii sauti ya Kristo muda wote. Ishi maisha ya kitakatifu mbele ya Kristo. Mavazi yako yafue, mavazi yako yasiwe machafu. Lakini dunia ya leo haina habari na kutengeneza chochote wala kufua mavazi wala kukesha rohoni. Wanakesha katika mwili, katika makanisa kila siku. Sasa ukiangalia wanachokifanya makanisani kule, ukikichunguza maana yake kinyume chake kuna mambo ya ajabu ajabu, mambo ya uzinzi na kadhalika huko. Ndicho kilichojaa kwenye makanisa. Badala ya kutengeneza kwa Kristo, wao wanaharibu kwa Kristo. Wanaendelea kuharibu hata watu wengine. Hakuna ushuhuda. Mtu ambaye hajaokoka atapataje ushuhuda kutoka kwako alafu avutike aje kwako ili aokoke? Kwa jinsi hiyo ambayo mnaona kwamba mnakwenda kukesha makanisani usiku mzima, mnapiga kelele, haijulikani kwamba mnafanya nini, alafu anaona maisha mnayoishi, atakujaje kupata wokovu? Hawezi akaja. Fua mavazi yako, Kristo anasema. Yeye anakuja kama mwivi. Maisha yako ya rohoni yawe sambamba na Kristo. Kitakachozaliwa ndani yako mle kinatoka nje katika mwili wako, ili upatikane ushuhuda. Mtu akuulize unasali wapi? Hiyo tu unamwambia twende nikakuonyesha. Unamleta, mimi niko hapa, anakuta mlango ndio ule pale. Sisi tuna kanisa zuri sana hili hapa. Anaingia na Mungu anambariki humu humu, anapata uzima wa milele humu humu.
ili aendelee kuitenda kazi ya Kristo. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa haya machache, Mungu awabariki, aendelee kuwatetea, tutetewe wote. Hata siku ambayo inakuja kufumuliwa hii dunia yote na jeshi la mbinguni likifumuliwa na kila kitu, sisi tuwe na sehemu ambayo Kristo atakuwa ametuandalia. Sisi sote twende kule. Kwa hiyo Mungu atie nguvu mioyo yetu sisi sote, tuendelee kuwa pamoja na Kristo. Nitaishia hapa. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru ya uso wake, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.